Senior. Zoea Kiswahili, Kiswahili lugha ya taifa. Kizungu wachia wenyewe. Kizungu wachia wazungu na Wajaluo na some people who have wale wamezoea. Kizungu kuna wenyewe, hata mimi unajua singoingia kizungu mingi, manake najua nitaharibu maneno. Nitaharibu vitu mingi. Yeah, nitaharibu vitu mingi. Not in, si kuharibu sasa sijui naharibu kizungu. No, nitaharibu vitu mingi. Ujue tu hivyo. So, first of all, things are not well. First in a day, there's some words. There's some word secrets they should not speak in front of someone like this guy, anaitwa Ibrahim. The moment you say that Fred alikwambia he can start his own private investigation, unajua hiyo ameandika. Ameandika. Na unajua huyu this guy ni mkubwa wa Fred. Ni mkubwa kuliko Fred. Unanielewa? So there's some words hufai kuongelelea ovyo ovyo. Fred Chore naye alisema kweli, alisema pale, tulimsikia akisema. Na tulisema sisi that thing cannot happen. Fred is there to help wananchi na is not after taking bribe from anybody. Nikiendelea, mimi naona these people watafukuza Fred kazi. Wacha kweli semwe. Because the same guy who is here, this guy, I don't know what he's doing here. I don't know what this guy is doing here. Alikuwa anatafuta Njagi, Njagi amepatikana. Ni nini tena anatafuta hapa? Okay. What are you searching here? Can you pack and go? They tell this person to pack and go. I don't know what this guy doing here. Sijui huyu jamaa anafanya nini hapa. Hafai kukua hapa. Let's go back. Tuulize ile swali za kitambo. Okay. My good friends. Can you remember when Njagi came to Senior Dave studio? Hadi sisi tukajiuliza. Na alikuja tu ghafla. Pap! Amevaa vizuri, sio yule Njagi alikuwa analala na mtoto yake, sio yule Njagi alifunga makende ya mtu kwa kitanda, sio yule Njagi tulijua. Hadi akakuwa mzuri kabisa. Nataka mnisikie kwa makini sana, kwa makini. Hadi mimi kuna episode nikatoa nikasema, huyu jamaa amekuja hapa kufanya nini? Asante gani anakuja kusema hapa? Asante gani? Ni asante gani amekuja kufanya hapa? Anakuja kupea Senior Dave asante ya nini? Hadi Dave akajiuliza, hadi Dave akauliza huyo jamaa, akauliza Njagi, so can you tell me the reason why you are here, something like that. Njagi akasema, mimi nimekuja tu kukuambia asante kwa sababu ulinisaidia. Kesho yake akakuja tena. Nasema this guy ako kwa mission. Hata kuna nilisema huyu jamaa ako kwa mission. Nikaenda kutafuta hiyo episode nikasema Njagi sina mission. Sema kitu kama hiyo. So na Njagi alikuwa anafanya kazi na huyu Ibrahim. Na Senior Dave hii channel yake si ya leo wala jana. Imekaa kidogo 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 ikaendelea ikaendelea ikaendelea. Dave akameet yule OCS. Ndio mambo ililipuka na hapo. Mambo ililipuka na hapo. Baada ya Grace alikuwa kidnapped. Wale ma OCPD na ma OCSS wakasema, hii unajua hao watu wanauchanga Senior Dave. Wakaona ni sijui huyu ni OCS. Amekuwa tricked aje na hii 10,000. Now what, let me tell you something. What God plan, Mungu akisema leo ni mwisho yako, itakuwa mwisho yako. Mungu akisema unakuwa Tajiri unakuwa hata watu wafanye nini, na akisema utakuwa maskini, unakuwa hata ujaribu nini, jaribu nini, utakuwa. So Mungu ndiye alipanga haya maneno kuwe hivi. Manake aliona watu wanafanya wau mingi sana, watu wanafanya mambo mbaya mbaya mingi sana. Mtu kama huyo CS amefanya mangapi? Amefanya mangapi? So venye OCS aliona, venye OCPD aliona Ginatikua na aliona Fred ameingililia hii case, hapo ndio kesi ilianza. Immediately they arrested Chorea because Chorea anafanya kazi kubwa sana hapo. Ndio maana unaona huyu Chorea amedharau mapolisi sana. Manake ako na bunduki yeye pia, ako na machine gun. Huyu jamaa hata hawezi kosa machine gun. Ako na vitu mingi sana huyu jamaa. Ako na vitu mingi. Ako na vitu mingi ya kufanya maajabu. Alafu let me tell you what make Charles also apigwe risasi. Ilikuwa tu deal. Ilikuwa deal ya Ibrahim. Nyinyi endeni huko. Mkisenda huko mgeuke na yeye. Muue wao watu wawache huko, wananika mambo ya serikali sana. That's what they said according to my view. Endeni na hao huko msituni, mkifika huko mgeuke huyo jamaa. Wewe Chorea, wewe pigia hao askari wangu wawili, wape 200. Hapo ndio mambo ilianza na hapo. Hebu jaribu kama atachukua akikataa, pigeni risasi huyo. That's how you say. Manake I fail to understand why upige Charles risasi. I don't know. Alafu Deba shikwe. Fred umekasirika. Je, najua umekasirika, unataka huyo Chorea. Na unaenda na nani? Manake that guy is not a joke. Eri pale ulimpata kwa nyumba. Na pale sasa unaenda kumtafuta kwa msituni. Utampata aje? So Senior Dave, what I can urge you, wewe omba Mungu, zidi kuomba Mungu. Kwa kweli watu wanasuffer. People are suffering because of you, which is true. Hapa mambo ni mawili. Manake hii kazi sitaki uache. Ni I can't advise you to David, kimbia uache hiyo kazi na wewe ndio ulichoose kuingia. Mungu ndiye alijua kwa nini uliingia. Mambo itaendelea tu hivi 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 hivi. Kwa sababu kusema kweli, these people are suffering because of Senior Dave. Ama chukua hiyo Mungu yako ubandike kwa roho yao wengine. Unaokuwaombea wakati walikuwa naenda huko, wakuwe na roho nzuri. My good fans, mimi sina mengi. I'm confused. Fred amekasirika. Let's meet to the next episode. Subscribe, like and share.